Ya daktari manake, sio? Samahani nimetumia neno mganga. Kwa nini wewe umejua umeelewa nini? Sitoki. Ni hivyo tu.
Yaani nijue mshaanza mambo. Lakini mbona kwani si umsaidie basi mwenzio?
No, Matias anajua kila kitu. Sawa? Nilimwelekeza kila kitu. Sasa nimsaidiaje yule jamaa? Unajua vitu vingine
Lakini si rafiki yako.
ni rafiki yangu ndio, lakini sio kila kitu nimsaidie. Umesikia?
Baby, msaidie yule rafiki yako. Mbona vitu vingi mnasaidiana?
Nimekuelewa mpenzi wangu Angel, lakini nashindwa hata namna gani nimsaidie.
Hebu subiri kwanza, relax basi. Msaidie please, nakuomba. Mbona msaidie vitu vingi?
Anafanya mimi nawaza mambo mengi sana juu yake, sio?
Hapana, usiwaze hivyo bana.
Okay, nitamsaidia vile ambavyo naweza. Nakuja.
Da, Bwana Ephraim, kama nilivyokuambia kwamba bwana mdogo nyumbani katoroka na kaondoka katika mazingira ya kutatanisha, na kibaya zaidi kaacha barua.
Ndio Matias. Barua ikisemaje?
Oh, anaeleza tu kwamba maisha mjini yamemshinda, na kitu kingine ambacho amejaribu kugusia katika ile barua kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinatokea ambavyo vinamtatanisha. Nafikiri ni yale yale mambo yetu, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba hata mimi kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba marehemu mzee amekuwa akimtokea sana mara kwa mara. Sasa hii hapa nafikiri ndio aliyosababisha mpaka bwana mdogo akatoroka.
Kwa hiyo kakubali kwenda nyumbani, sio?
Ya kijijini tulikotoka ndio.
Jini huko. Okay, unajua Matias. Kidogo naye imeanza kumtokea ile hali ambayo inakutokea wewe.
Yaani wakati mwingine najiuliza kwa nini haya mambo. Nina maisha mazuri lakini haya
Usingejiuliza sababu nishakwambia kipindi kile, sio? Kwamba unakubali kuingia kwenye tasnia nyingine.
okay, lakini tusaidianaje katika jambo hili hapa kwamba dogo ndo
Katoroka. Hakuna dawa nyingine Matias. Cha msingi kaulizie, nenda nyumbani kijijini kaulize kama yupo nyumbani yupo salama basi achana naye. Haya mambo mengine Matias.
okay, poa. Mimi nitafuata ushauri wako jamani.
Okay.
Doctor, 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 doctor. Eti wewe Dr. Tize? Tize.
Kijana umekuja
Uliniahidi mambo mazuri. Sawa, umenipa pesa lakini una mzee anatokea mara kwa mara, mzee wangu mimi. Msaada gani ulioahidi kunipa?
sasa, mimi nifanyeje?
Tize.
Ulikuja ukataka utajiri, nikakupatia mali.
Okay.
Sasa
Hapa ni shari tu. Ulimwengu umeshanitambua kwamba mimi ni nani.
unanijua vizuri,
Umeshanijua kwamba mimi Matias ni nani, sawa? Na kuja kuvuruga cha kunifanya huna.
unanijua mimi
Na vuruga vitu vyako.
nitakugeuza paka. Sawa,
Iwe sungula, iwe fisi. Hilo halinihusu.
nadhani unijui mimi ni nani.
Ninachokitaka mimi umtoe mzee. Hakuna cha panya, hakuna cha paka.
Nakwambiaje mimi kijana?
Natoka hapa pako hapa.
Sasa nakwambiaje, wewe utanijua mimi ni nani? Wewe nenda afu nijue mimi ni nani.
Tize. Na mimi Matias we Tize. Utanifanya nini?
Wewe kijana, wewe kijana, usicheze na mimi, usicheze na mimi, usicheze na mimi, nitakugeuza wewe.
Utanifanya nini? Ulimwengu unanijua, nina pesa. Utanifanya nini wewe? Mshenzi mkubwa, pumbavu mkubwa.
Ni wewe.
Wewe ungekuwa unatoa pesa ungekaa polini huko. Unakaa polini unatoa pesa wewe.
Yaani mimi sijawahi kutishiwa maisha na mtu.
Jinga mkubwa.
Wewe ni kijana mdogo sana kwangu wewe. Kwenye maisha wewe ni kijana mdogo sana. Na kuona hapa kwenye mkono. Wewe kunitishia mimi maisha.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo, kwani tumekusanyika, ametulinda, ametujalia afya tayari kwa ajili ya ibada. Naomba tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakualika mahali hapa Ukampitie kila mmoja mmoja, umguse kwa namna ya ajabu na namna ya pekee. Kila mmoja mmoja akamweka kawe tayari kwa ajili ya kipindi. Kila mmoja ukamfungue masikio, ukamwandae ili aweze kusikia neno lako na kulishika sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Basi baada ya maombi, ninaomba nyimbo za sifa, tumsifu Mungu wetu, tuwe na utayari kwa ajili ya ibada. Karibuni kwa ajili ya sifa.